Swala la vitu vya rohoni au swala la vipawa vya rohoni au swala la karama za rohoni ni kutaka. Karama Kiswahili cha kisasa kingeweza kuandikwa zawadi au kipawa. Kipawa mtu hahangaiki, kipawa mtu amepewa, amezaliwa nacho, ni zawadi yake aliyopewa na Mungu. Mtu hahitaji kusomea kukipata, mtu hahitaji kuwa na hela kukipata, mtu hahitaji kuwa na ujuzi kukipata. Ni kitu tu amepewa na Mungu, amepewa tu. So Paulo anasema ufuateni upendo, ila zaidi ya yote taka sana karama za rohoni. Manake rohoni ziko karama, rohoni kuna zawadi, rohoni kuna vipawa.
Yes.
Anaposema takeni sana, manake na wewe unaweza ukawa huna, ukaamua kukitafuta cha rohoni mpaka ukakipata.
Oh yes. Oh yes.
Inawezekana hujazaliwa nacho, inawezekana hauna hela ya kulipia, inawezekana hauna elimu ya kutosha kuwa na hiyo karama, lakini ukaamua kukitaka, ukakitaka, ukakitafuta mpaka ukakipata.
Yes.
Alafu anasema zaidi sana mpate kuhutubu. Lile neno kuhutubu, Biblia ya Kiingereza inasema so that you may prophesy. Lile neno kuprophesy ndio Kiswahili wanaita kutabiri. Kwa hiyo neno kuhutubu kwa lugha nyingine ni kutabiri. Kwa anasema takeni sana karama za rohoni ili mpate kutabiri. Mwandishi wa kitabu cha Agano Jipya, Mtume Paulo, ambaye tunamsifia kwa mafunuo yake, anawaambia guys, kuna kitu nimekiona.
Yes.
Kama watu watakuwa na karama ya rohoni kiasi kwamba wakafika level wana uwezo wa kutabiri, wamemaliza. Vipawa, karama za rohoni zisipokuwepo kanisani,
Yes.
Yes.
watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji kuuliza.
That's true.
Yes, Daddy.
Lazima wapate mtu nyumbani mwa Bwana watakayemuuliza, mtumishi wa Mungu, kuna hili na hili nataka kufanya, niende au nirudi?
Yes.
Walokole wanahangaika, wanaweka biashara zao sehemu ambazo wateja hawaji. Kwa nini hatuna kanisani watu wenye uwezo wa kutuambia hii biashara hii usiifanye hapa, uifanye hapa? Kwa nini walokole wanatapeliwa? Kwa nini walokole wanaingizwa kwenye matatizo? Mtu ni mpendwa, unajiuliza swali, amefunga na kuomba, huyu baba huyu mama anaombea watoto wake, kwa nini watoto wake wanaingia kwenye matatizo? Kwa sababu kanisani hakuna mtumishi wa kuweza kuona. Nataka kuanzia leo uwe nabii wa biashara yako.
Oh yes. Amen.
Ufike level, mtoto wangu, unaiangalia biashara yako, unaangalia kampuni lako, and you can prophesy miaka mitatu ijayo watu watahitaji product ya aina gani.
Yes.
Ukatulia ndani ya roho yako, ukaanza kuomba, ukaanza kukitafuta, kutaka karama ya rohoni, alafu ukaipata, ukaambia Mungu, sihitaji kufungua kanisa, ila kwenye hii biashara yangu I want to know mwezi ujao nchi hii, mji huu watahitaji kitu gani, ili nikiproduce mapema, ili saa ikifika watu ambao wanashtuka wanaanza kutafuta nipate wapi bidhaa fulani, wanashangaa mji mzima kitu unachokiuza ndicho unachokihitaji kwa saa hiyo.
Oh yes. Oh yes.
Karama ya rohoni.
Amen.
Niko dukani kwangu na anakuja mteja, I can prophesy.
Yes.
Huyu mteja akija, nikimtajia hela hii haruki. You can look at the pocket of a person. Unaweza ukaangalia kwenye mfuko wa mtu ukajua kuna shilingi 18,000 na uhitaji kumwambia hii bidhaa inauzwa 30,000 akaondoka. Unagonga pale pale ndani ya moyo wake ambapo unajua kabisa nikimwambia hiki achomoki.
Oh yes.
Kuna maneno ukimwambia mtu hachomoki, anakupa kitu. Imagine Mungu angekuwa anafanya biashara unayoifanya, je, na yeye angetafuta wateja? Biblia inasema Mungu alimpelekea Adam wanyama ili aone atakavyowaita. Kila mnyama alipomuita simba ndivyo alivyokuwa, aliyemuita chui ndivyo alivyokuwa.
Yes.
Sio chui alikataa. Biblia inasema wanyama wote walimuitikia. Manake kila product unayoitengeneza, kila bidhaa unayoweka dukani kwako ina mteja. Kwa nini nakaa muda mrefu?
Yes.
Karama ya rohoni haijafanya kazi. Wewe umeenda tu umefungasha mzigo umelileta. No, you have to perceive in your spirit.
Oh yes.
Unatakiwa huku ndani ya roho yako vitu vifukute vikwambie hapana, usiende kununua mafuta this time, watu mafuta watatumia. This time kanunue chumvi, chumvi itauzika.
Oh yes.
Una uwezo wa kuperceive bidhaa yangu nipeleke soko gani kwa sababu ya karama ya rohoni. Ninachokifanya nigonge mlango wa nani? Yesu anasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Hajasema bisheni nanyi mtabishiwa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Manake every door you knock supposed to open for you. Kila mlango utakaofungua unatakiwa kufungukia na kutamkia kama mchungaji wako, kama nabii wako, katika jina la Yesu.
Yeah. Oh yes. Yes. Amen.
Kuanzia leo hii, kila mlango utakaougonga unakwenda kufunguka.
Yes. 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 Napokea.
Ukafunguke, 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 ukafunguke kwa jina la Yesu.
Napokea. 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 Amen.
Yes. Sit down.